وسلم. اللهم تقبل منا إنك أنت السميع العليم، وتب علينا مولانا إنك أنت التواب الرحيم، واعف عنا واغفر لنا وارحمنا أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما وارزقنا فهما. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. صلى الله على سيدنا Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Walhamdulillah. Ndugu zangu Waislamu, leo tunaendelea katika kuwasoma salafu na saleh, na tunaamini kwamba Mola Subhanahu wa Ta'ala kwa muda huu tunaoutoa kwa kuwasoma waja wema, Mola atatulipa kheri za dunia na akhera, atatutengenezea maisha yetu ya dunia na ya akhera, atatufutia madhambi yetu. Jana tulimsoma Thumama ibn Uthali, leo tunamsoma Abu Ayyuba al-Ansari. Naomba uniazime masikio yako ya moyo kabla ya masikio ya kawaida. Tumsikie Khalid ibn Zaid an-Najari, Abu Ayyuba al-Ansari, jina lake anaitwa Khalid ibn Zaid Najjari. Yudfanu tahta aswari al-Qistantani, anazikwa, tunamuona Khalid ibn Zaid an-Najjari katika mji miongoni mwa miji ya Roma. Hadha sahabiyu aljalilu, sahaba huyu mtukufu tunayomsoma leo, yudaa Khalida ibn Zaid bin Kulaybi min Bani Najjari. Jina lake anaitwa Khalida ibn Zaid ibn Kulaybi kutoka katika kabila min Bani Najjari. Ama kunyatuhu, ama jina lake la kunya la fumbo, kunya imetokana na kinaya. Fa Abu Ayyuba, ye anaitwa Abu Ayyuba sababu ana mtoto anaitwa Ayyuba. Wa amma nisbatuhu fa ila al-Ansari, nisba yake ananasibishwa na Ansar. Wa man minna ma'shara al-muslimina la ya'rifu Aba Ayyub al-Ansari, nani katika sisi Waislamu asiyomjua Aba Ayyub al-Ansari? Kwa kweli, kwa maneno haya ni kwamba hakuna katika sisi asiyomjua Aba Ayyub al-Ansari. Faqad rafa'a Allahu dhikrahu fil khafiqain. Kuna taqdimu ma huwa haquhu ta'khiri hapo kasoro. Faqad rafa'a Allahu dhikrahu, Mola amenyanyua utajo wake fil khafiqaini, yani fi mashriqi wal maghrib, mashariki na magharibi. Mola amenyanyua utajo wa nani? Wa Aba Ayyub al-Ansari. Abu Ayyub al-Ansari utajo wake umetajika. Kwa nini alitajika utajo wake huyu bwana mashariki na magharibi? Tega masikio yako usikie vizuri, umsikilize huyu bwana. Wa a'la fil anami qadarahu, na alinyanyuliwa juu kuliko viumbe wengine heshima yake na cheo chake. Alikuwa juu ya viumbe wengine.
Hina ikhtara baitahu min duni buyuti almuslimina jamia, pale ambapo ilipochaguliwa nyumba yake zikaachwa nyumba zote za Waislamu. Liyanzila fihi nabiyul karimu sallallahu alayhi wasallam, nyumba yake ndiyo Mtume, yani Mola ndio aliichagua nyumba ya Aba Ayyub, kama tutavyoona, afikie Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na hapa naomba twende kidogo kidogo. Tumesoma kisa cha Anas, wale tulioanza nao mwanzo wa darasa hili. Watu walienda wakakusanyika njiani kumpokea Mtume Muhammad, nakumbuka eh? Sasa alipofikia sasa, siku anafika Madina, alifika katika nyumba ya Abu Ayyub al-Ansari. Hebu sasa tizama ilikuwaje. Lamma halla fil Madina muhajira, pindi alipofikia Madina akiwa ni muhamaji Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kutoka Maka. Wa hasbuhu bidhalika fakhra, kwa kweli inamtosha jambo hilo Abu Ayyub al-Ansari kuwa ni fahari kubwa. Walinuzuli rasuli salawatullahi alayhi fi baiti Abi Ayyuba, kwa kweli kufikia Mtume sallallahu alayhi wasallam katika nyumba ya Abi Ayyuba, qissatun yahlu tabdaduha wa yaluthu takraruha, kwa kweli ni kisa yahlu min alhalawa, kina utamu mno, tabdaduha, ukirudia rudia ukisoma kisa hichi tunachokisoma hivi sasa, wayaluthu, na kina uladha, kina ladha, takraruha, kukikariri kariri ukisoma. Na sisi tunakisoma bila shaka tutapata ile halawa na ile ladha ya kukisoma kisa kama hichi cha tarehe ya Abu Ayyub al-Ansari, ambaye ndio mwenyeji wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Alipohama Mtume kutoka Maka kufika Madina, nyumba aliyofikia ya Abu Ayyub al-Ansari. Dhalik anna an-nabiy alayhi salatu wassalam, kutokana na hilo tunalolisimulia hapa ya kwamba hakika Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam hina balagha al-Madina, muda au zama alipofika Madina, talaqathu afidatu ahliha, alipokelewa na nyoyo za watu wa Madina. Yani nyoyo ndio zilimpokea Mtume Muhammad. Rudi kule katika tarehe ya Anas bin Malik, nyoyo ndio zilimpokea za watu wa Madina, zilimpokea Bwana Mtume Muhammad bi akrami ma yutalaqa bihi wafidun, yani kwa takrima kubwa ile ambayo hupokelewa mgeni anapokuja. Anasema watatalla'at ilayhi uyunuhum, macho yalikuwa yakimtizama Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, macho ya watu wa Madina. Tabuthuhu shauqa alhabibi ila habibi, macho yakieneza ile shauku ya habibi kwa habibi wake, mpenzi kwa mpenzi wake. Wafatahu lahu qulubahum, na walifungua kumfungulia mtume nyoyo zao watu wa Madina. Liyahulla minha fi suwaidai, ili bwana mtume akae katikati ya vyumba vya moyo, yani kuonesha watu wa Madina namna gani walikuwa na shauku na mahaba ya kumpenda mtukufu wa daraja Bwana Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wa ashra'u lahu abwaba buyutihim, walimfungulia milango, kwa maana kwamba mtume alipofika Madina, kila mwenyeji wa Madina alifungua mlango wake ukawa wazi. Liyanzila fiha Manzili, ili afikie katika sehemu tukufu mno ya kufikia. Kila bwana mkubwa alifungua nyumba yake ibaki wazi, yani asipate tabu. Mtume akifika, bwana akipata bahati aingie tu moja kwa moja ndani. Tarehe inasema lakina rasula salawatullahi alayhi, lakini bwana Mtume Muhammad rehma na amani zimuendee, qada fi Quba, alikaa nje ya mji wa Madina, sehemu inaitwa Quba, min dawahi almadina, yani min jawanibi almadina, pembezoni ya mji wa Madina. Ayama, alikaa muda kidogo, wanasema watu wa tarehe siku nne, arbaata ayyam. Katika ndani ya siku hizo Mtume alipofika pale Quba, bana khilalaha masjidahu alladhi huwa awwalu masjidin ussisa ala taqwa. Katika siku hizo jambo la kwanza Mtume kulifanya ilikuwa ni kujenga masjid, msikiti, na ndio msikiti wa kwanza ussisa ala taqwa. Ukisoma katika surati Tauba utakuta imeelezwa taarifa za msikiti huo. Mtume alipofika Madina, jambo la kwanza kujenga ni msikiti hapo katika mji wa Quba. Thumma, baada ya muda siku hizo, kharaja minha, nimeruka, niko sawa sivyo? Thumma kharaja minha rakiba naqatahu, kisha akatoka katika mji wa Quba bwana Mtume akiwa amepanda ngamia wake, anaelekea sasa Madina. Wakati anaelekea bwana Mtume katika mji wa Madina, rudi katika tarehe ya Anas bin Malik, fawaqafa saadatu Yathriba, walisimama mabwana wakubwa wa mji wa Madina, fi tariqiha, katika njia ambayo anaijia bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tuliona kullun, yani kullu wahid, kila mmoja, yuridu an yadhfara bisharafi nuzuli rasulillah sallallahu alaihi wasallam fi baiti, kila mmoja anataka apate ile sharafu, utukufu wa kufikia mtume katika nyumba yake. Wakanu ya'tariduna naqa, wakawa wanamfuata ule ngamia kwa mbele, yakifuna amamaha, wanasimama mbele ya ngamia. Sayyida ithra sayyidi, bwana baada ya bwana. Wayakuluna, wanasema kumwambia Mtume, aqimu indana, njoo uishi kwetu ya Rasulullah, njoo ukae kwetu. Fil adadi, sisi tuko wengi kwanza kwa kukulinda, wal udadi, na maandalizi ya vita kama ni silaha tuko vizuri tunazo kwa kukuhami, wal man'a, na ile pawa ya kukuzuia na shari yoyote, sisi tuko vizuri. Fayaqulu lahum, adad ni idadi ya watu, Udad ni maandalizi ya vita, yani silaha na hivi, changanye. Fayaqulu lahum, Mtume akasema kuwaambia, dauha, muacheni huyo ngamia, fa innaha ma'mura, hakika ngamia ameamrishwa wapi niende, wapi nifikie. Sasa huyo ngamia muacheni, ameamrishwa wapi mimi nifikie. Ngamia ashapewa maelekezo na Allah subhanahu wa ta'ala. Watadhallu naqatu tamdi ila ghayatiha, ila maqsidiha, ngamia akawa anaendelea kwenda katika maksudio yake. Tatbauha aluyun, na macho yanamfuata wapi atasimama. Kila mtu ana basi asimame kwangu hapa, tumefikia hapa. Sawa. Watahufu biha alqulubu, yani qulubu nnasu tuhitu binaqati nabii, yani nyoyo za watu zimemzunguka ule ngamia, kwa maana kwamba zinamtazama wapi atasimama ili ionekane ndio amepata hiyo sharafu. Ngamia anazidi kwenda. Tarehe inasema fa idha jazati manzila Hazina ahluhu wa asabahumul yasu, anapovuka ngamia zile nyumba za watu, basi hao watu wenye hizi nyumba ngamia alipopita tayari wanapata huzuni na kukata tamaa, faqadul amalu, matumaini yanapotea ya kwamba basi tena ngamia ameshakwenda mbele huko. Bainama yushrikul amalu fi nufusi man yalihim, wakati huo wale ni wa nyumba za mbele, matumaini yanakuja, labda huku kwetu mimi, labda kwa mbele mbele huko, labda ndo ngamia atakuja apige magoti hapa, mtume afikie nyumbani kwangu. Anasema wama zalat an-naqatu ala haliha hadhihi, yani baqiyat an-naqa, alibakia yule ngamia katika hali yake hiyo, anakwenda. Wannasu yamdhuna fi ithriha, na watu wanamfuata ngamia nyuma yake. Wahum yatalahafuna shauqa, yani yazdadu, wanazidisha, yazdaduna shauqa, wanazidisha ile shauq, limaarifati, kwa ajili ya kutaka kutambua saidul mahdhudhi, nani bwana ataupata hadhi ya kufikia mtume kwake. Hatta balaghat sahata khalaa amama baiti Abi Ayyub al-Ansari, ngamia alikwenda mpaka kafika sehemu saha, sehemu ya wazi, kiwanja kiko wazi, sahata khala, yani uwanja ulio wazi, amama baiti Abi Ayyuba, hapo katika uwanja huo ndio mbele kuna nyumba ya Abu Ayyub al-Ansari, wa barakati fiha, ngamia akapiga magoti katika uwanja ule akielekea nyumba ya Abu Ayyub al-Ansari. Fama labithat lam yamurra waqtun tawilun, fama labithat, haikupita muda mrefu.
Inuka.
Nimeruka.
Lakini Rasul alayhi salatu wasalam.
Lakini rasula alayhi salatu wassalam, lakini mtume lam yanzil anha, hakushuka kutoka katika yule ngamia. Alipopiga magoti ngamia, mtume alibaki pale pale juu amekaa. Fama labithat, hakuchukua time yule ngamia, alwathabat, akaruka akanyanyuka, wantalaqat tamshi, akaanza kutembea. Wa rasulu sallallahu alaihi wasallam murkhi laha zimamaha, amemwachia ile kamba yake, sababu ngamia ukimwachia ile kamba hivi anakwenda, ukiishika anasimama, yani ukiikaza anasimama, ukiachia anazidi kwenda. Mtume akawa murkhi laha zimamaha, akawa amwachia ile kamba, zile kamba zinakuwa mbili hivi, akawa ameziachia ni ili azidi kwenda. Thumma ma labithat, haikuchukua time muda mrefu, an aadat adrajaha, ngamia akarudi nyuma nyuma. Wa barakat fi mabrakiha alawwal, akarudi pale akapiga magoti tena sehemu yake ile ya kwanza, akapiga magoti hapo. Ikaonekana basi ndiyo mahala alipoamrishwa ngamia, yani ngamia apige magoti hapo na mtume afikie hapo. Kwa pale alipopiga magoti ilikuwa ni sehemu ya wazi, ndio hapo palipojengwa msikiti ule Masjidi Nabawi. Maelekezo yalikuwa ni ya Mwenyezi Mungu, nadhani alimpa ile ilhamu ile ngamia pale na ashukie pale na pajengwe msikiti. Na baada ya hapo, kwa sababu ilikuwa inaelekeana na nyumba ya Abu Ayyub, na ndio mtume akafikia jirani hapo kwa Abu Ayyub al-Ansari. Kwa ngamia na baraka kwa kiasi hichi. Sasa kwa maelezo haya mafupi, ndio maana watu huwa wanatabaru katika shughuli zao kumtembeza ngamia, hasa wamechukua hapa. Kama sisi hapa Shinyanga, Sheikh Msafiri amefanya hiyo sunna ya kututembezea ngamia katika hafla inayohusu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ni baraka kubwa, ni jambo zuri, ni jambo linafurahisha kwa kweli, jambo linapendeza, ni jambo la kuunga mkono. Kwa hiyo ngamia alikuwa anatembea na watu wanamfuata nyuma. Kwa na sisi katika zafa tunafanya hivyo, sivyo ndivyo? Jambo zuri, watu wasije wakasema haifai, bid'a. Maana siku hizi kila kitu ni bid'a. Ukichelewa tu mpaka utaambiwa kuvaa nguo ni bid'a.
Kazi kweli kweli. Sio vibaya kufanya hivyo, kumtembeza ngamia kuna baraka, sababu ni mnyama ana baraka sana. Afala yanzuruna ila al-ibili kaifa khuliqat. Inda dhalika ghamarat al-farhatu, zama hizo iligubika furaha. Fuada Abi Ayyub al-Ansari, moyo wa Abi Ayyub al-Ansari ulijaa furaha. Hata kama ni mimi na wewe, furaha utakuwa nayo hautakuwa nayo? Utakuwa nayo. Wabadara ila rasulillahi salawatullahi alayhi, akachapukia haraka kwenda kwa Bwana Mtume Muhammad, yurahibu bihi, akimkaribisha, ahlan wa sahla, karibu ya Rasulullah. Wa hamala mataahu baina yadayhi, akabeba mizigo yake mbele yake, akawa anaipeleka ndani. Wakaannama yahmilu kunuza dunya kullaha, kana kwamba Abi Ayyub al-Ansari amebeba kunuz za dunia nzima, mali za dunia nzima. Kwa nini isiwe hivyo? Wama arsalnaka illa rahmatan lilalamin. Na wakati kafikiwa na sayyidul anbiya wal mursalin, kwa nini isiwe hivyo? Furaha yake ilikuwa ni kubwa sana. Kwa hiyo ukiambiwa katika hijra, wakati mtume anatoka Makka anakuja Madina, alifikia wapi? Unasema alifikia katika nyumba ya Abu Ayyub al-Ansari. Wa madha bihi ila baitihi, akaenda naye mpaka nyumbani kwake, na akiwa amebeba mizigo ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ni baraka kufikiwa na viongozi wakubwa katika majumba yetu. Ukifikiwa na shekhe katika nyumba yako ni baraka kubwa, ni furaha. Lakini sasa ule ukarimu wa kuwakirimu mashehe unaenda unapotea kidogo kidogo. Lakini usikubali kukaa muda mrefu nyumbani kwako hajafika mgeni wa, yani alim cha Mungu, mtu wa Qur'ani, mtu wa Allah hajafika nyumbani kwako, unajinyima mengi. Unajua akifika nyumbani kwako shekhe au alim, kuna baraka kubwa zinapatikana kwenye nyumba yako. Na mtume hatuko naye kwa dhahiri kwa hivi sasa, sawa, tuko naye lakini sio kwa dhahiri. Waliobakia dhahiri tulionao ni wanachuoni, alulama warathatu anbiya. Mwezi wa Ramadhani unaweza kukatika shekhe hajaalikwa hata kwenye nyumba ya Muislamu hata mmoja. Wewe mchezo alishakuwa mbaya. Takrima ya kuwakirimu ulama shekhe, tutakuja kuona hapa katika hizi tunavyoenda nazo hizi tarehe za masahaba, kuna vitu vingi tutakuja kuviona. Tujitizame sisi tuko wapi. Anasema kana manzilu Abi Ayyuba, ilikuwa nyumba ya Abu Ayyub yataalafu min tabaqati fawqaha uliya, yani yatakawan, yataalafu ilikuwa imetengenezeka min tabaqati fawqaha, na tabaka ya juu, yani uliya, kuna sehemu ya juu na chini. Yani ilikuwa ni nyumba zile za zamani zinatengenezwa za udongo udongo, lakini kunakuwa kuna sehemu ya juu na chini. Fa akhala al-uliyata min mata'ihi wa mata'i ahlihi, akaenda kuondosha kule ile sehemu ya juu vyombo vyake na vyombo vya mkewe, liyunzila fiha Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ili afikie mtume. Yani katika chumba chake akahama, akamwacha mtume yeye akae kule. Yani kama ufikiwe na kiongozi shekhe, uhame chumba ukalale sebuleni au ukatafute sehemu nyingine, shekhe afikie mle kile chumba ndio cha kwako master. Na ndio mtume nani Ayuba alichofanya, Akaondoa vyombo vyake, vyombo vya mkewe, yani vitu vitu, ikabakia wazi. Lakini an-nabiyya alayhi salatu wassalam athara alaiha tabaqata sufla, yeye alifadhilisha na kupenda ile tabaka ya chini, akataka yeye akae chini. Famtathala Abu Ayyuba liamrihi, akatekeleza Abu Ayyuba amri yake. Wa anzalahu haithu ahabba, akamfikishia mahala alipopenda mwenyewe. Kwa lakini alionyesha namna gani yeye akae sehemu ya juu. Anasema walamma aqbala al-lailu, ulipofika usiku, wa awa rasulu salawatullahi alayhi ila firashi, na muda ukafika mtume kwenda kulala sehemu yake. Saida Abu Ayyuba wa zawjuhu ila al-uliya, akapanda Abu Ayyubu na mkewe sehemu ya juu. Wama in aghlaqa alayhima babaha, walipofunga tu mlango wa ile sehemu yao ya juu, hatta iltafata Abu Ayyuba ila zawjatihi wa qala, Abu Ayyuba akageuka kwa mke wake akamwambia, waihaki madha sanana, subhanallah, yani ole wako, tumefanya nini sisi? Ayakunu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam asfala, yani mtume awe chini, wa nahnu a'la minhu, na sisi tuwe juu yake. Tumefanya kosa kubwa sana. Mahaba yanamsumbua Ayyub al-Ansari, yani anaona kama hapana, tumefanya nini sisi? Anasiru baina an-nabiyya wal wahyi, yani tuwe katikati baina ya mtume na wahi, tukatoa tumemsiba. Inna idhan lahalikun, sisi bila shaka tutakuwa ni wenye kuangamia. Hapana, tusifanye hivyo. Wasukita fi aidi zawjaini wa huma la yadriyani ma yaf'alani, wakawa wanababaika, wanatahayar, wafanye nini, hawajui wafanye nini usiku huo. Tarehe inasema walam taskun nafsahuma ba'dha sukuni, anasema hawakupata nafsi zao utulivu, baadha sukuni, baadhi ya utulivu, ila hina nhaza, isipokuwa pale walipojitenga, ila janibil uliya, ile sehemu ya juu, alladhi la yaqau fawqa rasulillah sallallahu alaihi wasallam, hapo haituki kuwa sawa na mtu. Kama hapo wakaenda kulala sehemu za ukingoni kule, eti wanaogopa wasio katikati, wakawa sawa na mtume kule chini, wakatafuta sehemu ya pembeni kule kuta huku, ndo wakawa wanalala kidogo, ndo wakahisi kama wamepata utulivu. Sawa. Waltazamahu la yabrahanihi, wakalazimiana na sehemu hiyo, wakawa hawatoki pale, illa ma shiyaini ala al-atrafi mutabaidaini ani alwasat, ila walikuwa wakitembea pembezoni. Atrafi ni sehemu hizo, wakijiepusha mbali na kutembea katikati. Wanaona kama watakuwa wanatembea wako juu ya kichwa cha nani? Wanatembea kwa pembeni. Hebu tizameni watu waliokuwa naye namna gani walivyokuwa wanahangaika, ni mapenzi na mahaba waliokuwa nayo, na ndio walimuona. Watu wachie sisi, hatujamuona, tuna mapenzi makubwa, wacha tuhangaike mtume jamani. Ndio hilo tunaona tunaweka mapambo, tunapamba pale na nini, yote tunahangaika na tunalipwa thawabu. Yote yale ni mapenzi ya kudhihirisha kwa mtume wetu. Hebu tizameni hawa ndio walikuwa, hebu tizameni hii heka heka aliyokuwa nayo huyu Abu Ayyub al-Ansari. Mapenzi, mapenzi. Sasa sisi wao walimaliza kiwi cha kumuona Mtume Muhammad sallam, lakini bado walipata tabu kiasi hichi. Sasa sisi tuna mapenzi ya kupenda mtume na tunatamani kumuona, na Mola atujalie tumuone kabla hatujafa. Man raani fil manami faqad raani haqqan lianna ash-shaytana la yatamathalu bi. Mtume anasema mwenye kuniona usingizini Ameniona kweli, kwani sheitani hana nafasi ya kujifananisha na mimi. Mola tujalie tumuone mtume kabla tujafa. Sasa sisi tunatizama filamu tu, ukilala sana unamuona Schwarzenegger. Kimuona ukilala sana unaona zile. Jamani, hebu nyoyo zetu zimjaze mtume, na kila wakati mswalie Bwana Mtume Muhammad. Hebu hudhuria vikao vya Mtume Muhammad. Hebu jifikirie wewe unakaa hapa unasoma maswahaba zake aliyowapenda. Kwani mtume hapa ni asikupende? Kama umekaa wewe kusikiliza sahaba waliopigania Uislamu wakamuhami Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wewe umewapenda, mtume atakupenda kwa sababu umewapenda salaf na saleh, watangulizi wetu wema. Anasema falamma asbaha Abu Ayyuba, alipoamka asubuhi Abu Ayyub, qala linabii alayhi salatu wassalam, akasema kumwambia mtume, wallahi ma uhmidha lana jafnun fi hadhihi al-laila, hatujapatapo usingizi usiku huu, la ana wala ummu Ayyuba, sio mimi wala mama Ayub, hatukulala usiku huu. Jafnun ni nyama hii ya juu na chini inaitwa jafnun, inafunika jicho. Hii ya chini inaitwa jafnun. Samaki hana jafnu. Je, samaki anafumba jicho? Hana. Hii ya juu na chini inaitwa jafnu. Hapa ametumia majazi kwamba wallahi ma uhmidha lana jafnun fi hadhihi al-laila, hatukulala, hatukufumba jicho usiku. Mimi wala ummu Ayyuba. Faqala alayhi salatu wassalam, mtume akasema, wa mimma dhaka ya Aba Ayyub, kwa sababu gani hiyo hamkulala? Qala, akasema, dhakartu, mimi nilikumbuka, anni dhakartu anni ala dhahri baiti anta tahtahu, nilikumbuka kwamba mimi niko juu ya nyumba na wewe uko chini. Wa anni, na hakika yangu mimi pia, idha taharaktu, ninapokuwa natembea natikisa tikisika, tanathara alayka alghubaru faadhaka ya Rasulullah, nikitembea tembea, baki nyumba zile za zamani ni udongo udongo kama matembe vile. Sasa naohofia vumbi inakuteremkia huku chini ikakuudhi, kwa napata tabu ya Rasulullah. Sio nyumba zetu hizi simenti na hivi. Tizameni jamani, Mtume Muhammad wapi nyumba alifikia? Yaani nyumba kiasi ukitembea juu kule kuvumbi chini anafanyaje? Yaani ni miti imepangwa hivi alafu udongo sakafiwa. Kwa hiyo hali ndio hiyo. Ndio huyu wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin. Anasema faqala lahu rasulu alayhi salatu wassalam, Mtume akamwambia Aba Ayyub, hawina alayka ya Aba Ayyub, pumzisha nafsi yako bwana, wewe usijipe tabu. Innahu arfaqu bina, yani sehemu ni bora zaidi kwetu.
Umeruka.
Nimeruka.
Thumma anni ghadawtu bainaka wa baina alwahyi.
Thumma anni, kisha mimi, ghadautu, ninakuwa bainaka wa baina alwahi, kati yako na wahi. Kwa hiyo napata tabu ya Rasulullah. Mtume ndio akamwambia, faqala lahu rasulu alayhi salatu wassalam, hawwin alayka ya Aba Ayyub, ipumzishe nafsi yako, usijipe tabu. Innahu arfaqu bina, afdalu li, ni bora kwangu mimi au kwetu sisi, an nakuna fi sufli, tuwe chini, likathrati man yakshana minan nas, kwa ule wingi wa watu wanaokuja kutusalimia, ingia toka, ingia toka. Sasa tukikaa juu itakuwa tabu, watu watakuwa wanapanda shuka. Sasa huku chini kunakuwa ni bora zaidi. Qala Abu Ayyuba, Abu Ayyuba akasema, famtathaltu li amri Rasulillah sallallahu alaihi wasallam, nikawa nimetekeleza amri ya Mtume. Ila an kanat lailatun baridatun, Mpaka ilipofikia siku ambapo kuna baridi kali sana. Fankasarat lana jarratun wa uriqa ma'uha fil uliya. Sasa kati ya mke au mume akajikwaa, kulikuwa kuna mitungi ile, ukapasuka, maji yakamwagika juu kule. Wa uriqa ma'uha fil uliya, maji yakadondoka yakamwagika kule juu. Anasema fakumtu ila alma'i ana wa ummu Ayyuba, tukasimama mimi na mama Ayub kuyaendea maji yale. Walaisa ladaina illa qatifatun, hatuna isipokuwa lile blanketi tu. Kunna natakhidhuha lihafa, tulikuwa tunatumia kujifunika. Waja'alna nunashifu biha alma'u, tulikuwa tunakaushia ile maji kupigia deki. Khaufan, kwa kuchelea, min an yasila ila rasulillah sallallahu alaihi wasallam, yakamfikia mtume kule chini. Haya ndio maisha ya mtume na sahaba zake. Sisi leo vipi? Nyumba kwenda juu. Tarehe inasema katika Barzanji, milima ilimtaka igeuke dhahabu akakataa, sababu mtume alitosheka kuwa na hali ya kawaida, japo alikuwa ni tajiri. Hali ikawa hiyo. Falamma kana sabahu, ilipofika asubuhi, ghadautu ala rasuli salawatullahi alayhi, nikamwendea mapema mtume. Wa qultu, nikamwambia, bi abi anta wa ummi inni akrahu an akuna fawqaka, wallahi nimtoe mama yangu fidia na baba yangu kwa ajili yako, mimi nachukia mtume kuwa juu yako. Wa antakuna asfala minni, na wewe uwe chini yangu. Thumma qasastu alayhi khabara aljarra, kisha akamsimulia habari za ule mtungi. Fastajaba li, anasema akaniitikia, yani akamuitikia mtume maombi yake. Wasaida aluliya, akawa amepanda mtume sehemu ya juu. Wanazaltu ana wa ummu Ayyuba ila sufli, nikateremka mimi na mama Ayub sehemu ya tabaka ya chini. Mambo ya kupasuka mitungi tena na hivyo. Hayo ndio maisha ya maswahaba. Asema aqama an-nabiy alayhi salatu wassalam fi baiti Abi Ayyuba nahwa min 7 ashhur, aliishi miezi 7, kiasi cha miezi 7 pale. Mtume aliishi katika nyumba ya Abi Ayyub al-Ansari kiasi cha miezi mingapi? 7. Hatta tamma bina'u masjidihi fil ardi al-khalai, mpaka ilipokamilika jengo la msikiti katika ile ardhi iliyokuwa wazi, ngamia alipoenda kupiga magoti pale, allati barakat fiha an-naqa, ambayo ngamia ilienda kupiga magoti. Kwa hiyo aliwaashiria mahala pajengwe msikiti kwa amri ya Mola. Ule msikiti wa Mtume alikuwa ni nani? Ngamia. Ule Masjidi Nabawi. Aliwaashiria hapa pajengwe msikiti kwa amri ya Allah alikuwa ni nani? Ngamia wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sasa alipokamilika msikiti, fantakala ila alhujurat. Sikilizeni, alhujurat. Mtume alikuwa na wake zake wengi. Pale kwenye msikiti palijengwa vyumba vingi vinaenea idadi za wake zake, allati uqimat haula almasjid, ambao vilikuwa vimejengwa vimezunguka msikiti. Ndio utaona ile chumba cha Mama Aisha kimekuwa ndani ya nini? Ya msikiti, kwa sababu ilikuwa jirani tu, yani umezunguka kule msikiti pale. Haula almasjid lahu wa li azwajihi, yeye na wakeze. Faghada bimaana fa asbaha jara li Abi Ayyuba, akawa sasa ni jirani wa Abu Ayyub, make ni pale pale. Akrim bihima min mutajawirain, takrima iliyoje kwa wawili kutokana na ujirani wao, ilikuwa ni jambo kubwa kabisa lenye kufurahisha. Asema uslubu taajubi, akrim bihima min mutajawirain. Ahabba Abu Ayyuba Rasulullah salawatullahi alayhi. Sikilizeni, Abu Ayyub Alimpenda Mtume, rehma na amani zimwendee, hubba, pendo au penzi, mapenzi, malaka alaihi qalbahu, yaliyoumiliki na kuuvaa moyo wake, walubahu, na akili yake. Abu Ayyub al-Ansari alikuwa na mahaba makubwa kwa Mtume Muhammad. Jamani, hatuwezi kumfuata Mtume pasina kwanza kujijengea mapenzi ya dhati ya kumpenda nani? Mtume Muhammad. Lazima tumpende Mtume, lazima tumpende Mtume Muhammad. Wa ahabba Rasulul Karim, na Mtume alimpenda mno Aba Ayyuba, Aba Ayyub hubba, pendo, azala alkulfa fima bainahu wa bainahu, liliondosha haraj. Kulfa ni zile dhiki, ule uzito, mwende fulani, yani kulikuwa huru baina ya Mtume na Aba Ayyub. Hadatha Ibn Abbas, Ibn Abbas anasimulia kisa cha Mtume na Abu Ayyub.
Meruka.
Nimeruka.
Wajalahu yanzuru ila baiti.
Waja'alahu yanzuru ila baiti Abi Ayyuba kaannahu baitahu, Mtume alikuwa akiikagua, yanzuru kwa maana kuikagua, akikagua nyumba ya Abu Ayyubu, hali za pale, mazingira ya pale, kana kwamba ni nyumba yake. Sawa eh? Hadatha Ibn Abbas, amesimulia Ibn Abbas, na yeye tunakuja kumsoma kwa muda sio mrefu Ibn Abbas. Kwa wale wasomi tutaona kazi aliyoifanya Ibn Abbas. Asema kharaja Abu Bakari radhiallahu anhu bil hajira. Abu Bakar Siddiq alitoka nisfi nahari, katikati ya mchana, saa 8 hivi, ila almasjid, kwenda msikitini. Faraahu Umar radhiallahu anhu, akamuona Saidna Umar naye yuko msikitini. Faqala, akasema ya Aba Bakri, ewe Aba Bakri, ma akhrajaka hadhihi saa, ni kipi kimechokutoa muda huu? Qala, akasema ma akhrajani illa ma ajidu min shiddati aljuu, hakuna kilichonitoa isipokuwa nina njaa sana na nyumbani hakuna kitu. Nani huyu? Thaniya ithnaini idh huma fil ghar, thaniya ithnaini idh huma fil ghar. Abu Bakar Siddiq walikuwa pamoja na Mtume pangoni. Idh yaqulu li sahibihi la tahzan inna Allaha ma'ana. Sawa? Lakini naye ilifikia wakati nyumbani kukawa hakuna kitu. Wewe ikipita siku ya kwanza, siku ya pili, siku ya tatu, sema la, wameshanipiga jamani. Kukosa kupo. Kukosa kupo. Yaani kupata na kukosa ni mambo ya kawaida, ni maisha. Sasa kuna watu wakikosa kidogo hawana subira, hawana subira kwa kweli, wanaweza kufanya vitu vya hatari kabisa. Faqala Umar, Sayyidina Umar ni akasema, wa ana wallahi ma akhrajani ghairu dhalik, na mimi nakwambia ndugu yangu Abubakar, hakuna kilichonitoa muda huu isipokuwa ndicho nimekuja hapa nikia msikitini, labda nitapata msalia mwema, tutaenda tukapata walau chochote nyumbani. Sawa, tunawazungumza hapa ni wale mabwana wakubwa. Kumbe na wenyewe ilifikia wakati palipita kavu nyumbani. Fabainama huma kadhalika, baina ya wao wakiwa katika zama hizo, katika mazungumzo, idh kharaja alayhima Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, Mtume naye akawatokea akawakuta pale. Faqala ma akhrajakum hadhihi saa Abu Bakar wa Umar, kipi kimechowatoeni muda huu? Qala, wakasema wao wawili Abu Bakar na Umar, wallahi ma akhrajana illa ma najiduhu fi butunina min shiddati al-ju', hakuna kilichotoa nyumbani Mtume muda huu isipokuwa dhiki tunayoipata tumboni kutokana na njaa.
Faqala alayhi salam, Mtume naye akasema, wa ana walladhi nafsi biyadi, na mimi hivyo hivyo, ma akhrajani ghairu dhalik, hakuna kilichonitoa isipokuwa njaa. Wangapi hapa? Na bwana Mtume akiwemo. Swalieni Mtume. Kawaida. Wala nabluwannakum bishay'in min al-ju'i. Sasa ni mtihani, lazima tuonjwe. Wakati njaa lazima litatupitia kwenye majumbani. Unafikia wakati hauna shilingi hata 100. Inakupitia hiyo hali. Ukiona inakupitia hiyo sunna ya Mtume, hiyo sunna ya Abubakar, hiyo na sunna ya Umar. Sawa? Ukiona siku imekupitia kama huna kitu. Lakini sasa wenzetu wamepatwa na njaa, lakini walikuwa wanaenda zao msikitini. Sasa sijui wewe unaenda wapi? Tunaona utalia msikitini zipo. Wewe kupiga
Kuma.
Kuma ma'i, msimameni pamoja nami, kwamba twendeni pamoja na mimi. Maana fantalahu, wakatoka. Faatau baba Abi Ayyub al-Ansari, wakaenda mpaka katika nyumba Abu Ayyub al-Ansari radhiallahu anhu. Wakana Abu Ayyuba, alikuwa Abu Ayyub tabia yake, sikilizeni uzuri, yadakhiru li Rasulillahi sallallahu alayhi wasallam kulla yawmi ta'ama, yani Abu Ayyub al-Ansari kila siku akipika chakula cha familia yake, lakini anapika na chakula maalum cha nani? Cha Mtume, anamwekea yadakhiru, anamwekea akiba, akija ale, ndio maisha yake. Fa idha abta anhu wa lam ya'ti ilayhi fi hinihi at'amahu li ahlihi. Fa idha abta anhu, ikiwa atachelewa kwake kwenda kwenye kile chakula, wala yati ilayhi, hakumwendea, fi hinihi, katika muda ule huwa anaendaga kula, at'amahu li ahlihi, ndio ana wapa familia yake wanakula. Lakini kila siku Ayyub al-Ansari alikuwa anapika chakula maalum, anakiweka cha Mtume. Anaweza kaja Mtume hapa, nipe chakula yake. Unasemaje? Mtume kumbuka wakati huo ana wake zake chungu nzima, lakini Abu Ayyub al-Ansari anapika chakula ili Mtume akija asikose nyumbani nini? Chakula. Haya ndio yalikuwa mahaba waliokuwa nayo sahaba wa Mtume Muhammad. Anasema falamma balaghu albaba, walipofika katika mlango, kharajat ilayhim Ummu Ayyuba, akawatokea Ummu Ayyub, waqalat, akasema marhaba, karibu karibuni karibuni, marhaba binabiyillah wa biman ma'ahu, karibu mtume wa Mwenyezi Mungu na walio pamoja na yeye. Faqala laha an-nabiy alayhi salatu wassalam, Mtume akamwambia yule mama Ummu Ayyub, aina Abu Ayyuba, yuko wapi Abu Ayyub? Fasamia Abu Ayyuba sauta an-nabii sallallahu alaihi wasallam, Abu Ayyub akasikia sauti ya Mtume. Wakana ya'malu fi nakhlin qaribin lahu, alikuwa anafanya kazi za kutengeneza mitende karibu ya maeneo hayo ya nyumba yake. Fa aqbala yusri'u, akaja haraka haraka, wa huwa yaqulu, akiwa anasema marhaba bi rasulillah wa biman ma'ahu, karibu mtume na walio pamoja nao. Thumma atba'a qaila, kisha akafatisha kusema ya nabii Allah, laisa hadha bilwaqti alladhi kunta tajibu fihi, kwa kweli mtume huu sio wakati nimeshazoea huo unakujaga. Faqala alayhi salatu wassalam, sadaqta, umesema ukweli. Thumma intalaqa Abu Ayyuba ila nakhilihi, Abu Ayyub akaenda katika mtende wake alikuwa akitengeneza. Faqata'a minhu ithqa, akakata tunasema kole au tawi, fihi tamru, likiwa lina tende kavu. Tamru ni hizi tende tunazozila hizi hivi sasa hizi nyeusi, ndio inaitwa tamru, usichanganye. Alafu kuna rutab. Rutab ni ile tende bado haijawa vile tunavyokula sisi, inakuwa tunasema mtini, yani nzuri, ndio tende nzuri kweli kweli. Alafu busru ni tende mbichi. Akakata kole ambalo lina hizo tende aina tatu.
Faqala alayhi salatu wassalam, Mtume akasema, ma aratu an taqta hadha, sikupenda mimi uchume hivi. Ala janaita lana min tamrihi, kwani usituchumie chumie sisi zile tende ambazo zimeshakauka kauka zile ambazo kama sisi tunazozila sisi. Qala ya Rasulullah, akasema ewe Mtume wa Mwenyezi Mungu, ahbabtu an taakula min tamrihi wa rutabihi wa busrihi, nimependa mimi ule tende zikavu na tende zilizoiva vizuri, zile mtini tunaita, wa busrihi, na zile mbichi zake. Wala athbahanna laka aidha, na baada ya hapo wakati unatafuna tafuna, naenda kukuchinjia nyama. Qala, Mtume akasema, in dhabahta, ikiwa utachinja, fala tadhbahanna dhata labani, usimchinje mbuzi au kondoo mwene nini, mwenye kukamwa maziwa. Fa akhadha Abu Ayyuba jadia, akamchukua jadia, ni mambuzi yale makubwa na mapembe hivi. Thumma qala, kisha akasema limraatihi, kumwambia mke wake, ijini, tengeneza ngano kanda. Kama tumesoma kisa cha Said ibn Amr, alikuwa anatengeneza ngano. Ijini wakhbizi, tengeneza ngano na uweke, tengeneza, upike mkate. Wakhbizi lana, ututengenezee mkate sisi. Wa anti a'lam bil khubz, a'lamu bil khabz, na wewe ni mjuzi zaidi kwa kutengeneza mkate. Thumma akhadha nisfa aljadi, kisha akachukua sehemu ya yule kondoo au mbuzi, fatabakhahu, akampika. Wa amada ila nisfihi, akaelekea akachukua nusu yake ya ule mbuzi. Thani, nusu ya pili, fashawahu, akamchoma kutengeneza shua. Shua si tunajua Shezaidi anaweza kuwa mahala huyo. Akaichoma kwa utaratibu ule kama vile shua zinavyotengenezwa. Falamma nadija ta'amu, wakati chakula kilipoiva, waudhiya baina yadai nabii sallallahu alaihi wasallam, na kikawekwa mbele ya mtume wa sahibaihi, na jamaa zake Abubakar na Umar. Akhadha rasulu qit'atan min aljadi, akachukua kipande cha nyama ile ya mbuzi, wawadaha fi raghifi, akaiweka katika kipande cha mkate, tunasema raghifi kama scones. Waqala, akasema, ya Aba Ayyuba, ewe Aba Ayyub, badir bihadhihi alqit'a, chapuka haraka na hichi kipande hichi, ila Fatima, mpelekee Fatima, fa innaha, hakika yeye, lam tusib mithla hadha mundhu ayyam, na yeye hajapata chakula kama hichi kwa muda mrefu. Tunamwona Mtume hajamsahau mwanaye. Wewe unapiga hotelini, ukirudi unaosha midomo tu namna hii. Ugali maharage pale unatoa eti mtu atasofu unakula kidogo. Kumbe chakula vyakula vizuri kule. Shekhe, kuna watu wanaishi vibaya katika familia zao shekhe. Tumeelewana vizuri? Tizama Mtume chakula kizuri hichi amesema kabla hajala akachukua kiasi kupelekee na mwanangu. Kuna watoto wanakufa njaa shekhe. Wababa huko wanafanya vitu vya hatari. Anaweza kutumia chakula cha 15,000 peke yake hotelini. Nyumbani kaacha 5,000. Wapo, sivyo ndivyo? Wapo hapo. Bwana, mna hatari nyinyi mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Waache haraka sana tabia hii. Sawa? Maisha mabovu haya. Anasema wapi tena Sheikh Zaidi tumefika? Inshallah.
فلما أكلوا وشبعوا.
Falamma akalu washabi'u, walipokula na kushiba, qala an-nabiyyu sallallahu alayhi wasallam, akasema Mtume, khubzun, tumekula mkate, wa lahmun, tumekula na nyama, wa tamrun, tumekula na tende kavu, wa busrun, tumekula na tende mbichi, wa rutabun, na tende zile rutab, wa damaat ainahu, Mtume akatoa machozi. Thumma qala, kisha akasema, hapa tupasikie vizuri, walladhi nafsi biyadihi, Na muapie yule ambaye nafsi yangu ipo katika ufalme wake, inna hadha huwa an-na'im, hakika hii ni neema, alladhi tusaluna anhu yawma al-qiyama, ambayo mtaulizwa kwayo siku ya Kiyama. Hebu tusimame hapa. Mtume alipoletewa chakula kama kile, tizamani maneno aliyosema, la tusalunna yawmaidhin anin na'im. Unaona hichi chakula tu chakula unakula na nini, ile ni neema, wallahi ni neema kubwa sana. Tutaulizwa siku ya Kiyama, wewe baada ya kula ulimshukuru Allah wewe? Kuna wengine hata kusema bismillahir rahmanir rahim mwanzo tu wamesahau, watakumbuka alhamdulillah, mshukuru Mungu, huyu mwanzo kasahau bismillah. Sasa hii ni neema, tutakuja kuulizwa. Wakati wewe unakula, kuna wengine wanahangaika huko mitaani, hawajui wanapata chakula, lakini hujui kama ni neema. Wakati wewe unakula, kuna wengine uko hospitalini tayari walishaambiwa huyu hawezi kula kwa sababu tumbo lake limeshaharibika humu ndani, changamoto ni kubwa, labda tumwekee tu drip. Anatamani chakula lakini kula hawezi. Wallahi la tusalunna yawmaidhin anin na'im. Kuna watu wakisikia Mola anasema kwamba tutawauliza kuhusiana na neema tulizowapa, anaanza kupiga hesabu, labda Bahresa, labda nani nani, labda unaanza wewe kwa hizi neema ulizonazo, na kila mmoja hapa anazo neema atakazoulizwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Sisi tunakusanyika katika mihadharati, tunaletewa misahani ya kimejaa chakula kila aina. Hivi watu nalia, nakuulizeni, watu nalia? Mtume hapa analia. Mtume anafanyaje? Sisi tunatoka pale wallahi leo, mashallah, leo mambo yalikuwa sio mchezo. Yani mambo sio kawaida. Na kusema alhamdulillah, bwana, tutaulizwa haya baada ya kula hicho chakula, nguvu yake unaipeleka wapi? Subhanallah, hata kuingia msikitini haswali huyo mtu, hata kuingia wapi msikitini huyo mtu haswali, na kala neema ya Allah subhanahu wa ta'ala. Tumuombe Mola atupe hima kuyakumbuka mambo ya Mungu. Kwa kweli Mtume akalia akasema, mithla hadha, mfano wa haya chakula hichi, fadarabtum biaidikum, mmeweka mikono yenu fihi, ndani ya chakula, kwa maana kusudia kula. Faqulu bismillah, semeni bismillah. Fa idha shabi'tum, na mnaposhiba, faqulu alhamdulillahi alladhi huwa ashba'na wa an'ama alaina fa afdala. Mseme neema maneno kama haya. Tunamshukuru Allah ambaye ametushibisha kwa neema zake alizotupa sisi na ametufadhilisha, kwa sababu kuna wengine wamekosa, hawajapata. Lakini bahati mbaya sisi tukishakula vyakula tukashiba, wallahi tunaenda kumwasia Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo hiyo neema aliyokupa Mungu ndio unaenda kumwasia hiyo hiyo. Sema ngoja sasa Mungu umeshashiba, pamoja nikuoneshe kazi. Unaenda kulipua mambo huko. Tunamwomba Mola atujalie ucha Mungu kwa baraka ya mwezi huu mtukufu wa Ramadhani, atupambe kwa imani na kujitoa katika mambo ya Allah subhanahu wa ta'ala, na atupe mwisho mwema. Tukiendelea, anasema Bwana Mtume, thumma nahadha, sikilizeni, thumma nahadha rasulu salawatullahi alayhi, kisha Mtume akanyanyuka. Waqala li Abi Ayyuba itina ghada, Abu Ayyub utuijie kesho, kwa maana njoo nyumbani kwangu kesho. Wakana alayhi salatu wassalam la yasnau lahu ahadu ma'rufa illa ahabba an yujaziyahu alayhi. Mtume tabia yake ilikuwa hamfanyii yoyote wema isipokuwa mtume anapenda amlipe wema. Aljazau lihsan illa ihsan. Mtume ilikuwa tabia yake, ukimfanyia wema na yeye anakufanyia nini? Wema. Sisi mtu unamfanyia wema anakulipa nini? Subhanallah. Kuna hatari. Kuna watu wamewasaidia watu, wamewafadhili watu, wamewatetea watu, lakini baadaye wamewasahau.
Hayo sio maisha ya Mtume na wala sio Uislamu. Tunafundishwa kufanya kheri. Tukifanyia kheri, mfanyie kheri, japo na wewe unaofanyiwa kheri, uliomfanyia kheri yule mwenzako akisema hakufanyia kulipizi kheri, wewe endelea, watuti liman haramak, endelea kumpa yule anayo kunyima. Wewe usiseme kwamba wewe hunipi na kusaidia, wewe unisaidie na mimi sitaki. Innama nut'imukum liwajhi llah la nuridu minkum jazaan wala shukura. Wa kana alayhi salatu wasalam, tumeshamaliza hapo. Lakini Aba Ayyuba lam yasma dhalik, hakuwa amesikia kauli hiyo. Faqala lahu Umar ridwanullahi alayhi, Sayyidina Umar akamwambia Abu Ayyub, inna an-nabiyya sallallahu alayhi wasallam ya'muruka an ta'tiyahu ghada ya Aba Ayyub, anakuamrisha anakuambia ukesho umwendee nyumbani kwake asubuhi. Faqala Abu Ayyuba sam'a wa ta'a li rasulillah, usikivu na utiifu kwa mtume, hapa ndo mahala pake takuja. Falamma kana alghadu, ilipofika asubuhi, yani kesho yake, dhahaba Abu Ayyuba ila nabii, Abu Ayyuba akaenda kwa mtume alayhi salatu wassalam. Alipofika, fa'atahu walida, akampa mjakazi msichana mdogo, kanat takhdimuhu, aliyokuwa anamfanyia kazi pale nyumbani. Hapa kidogo niongeze kitu ambacho hakipo kwenye somo letu. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kuhusu mambo ya wafanyakazi katufundisha na hii tuchukue kama tahadhari. Kuna vituko vimetokea katika nyumba ya Mtume kupitia wafanyakazi sana. Sawa? Kuna bwana mmoja alikuwa anaitwa Labid ibn Asim. Sababu za kushuka surati Nas na surati Falaq. Labid ibn Asim alikuwa ni Yahudi, mchawi komesha, mchawi komesha. Namna gani alikuwa anakuinda kutaka kumdhuru Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Njia ya kufika kwa Mtume hakuweza, lakini aliweza kumpata mfanyakazi wa nani? Wa Mtume. Ndio akatengeneza ile uchawi akampa, sawa, aupeleke katika nyumba ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tunatoa tahadhari, tuishi na wafanyakazi vizuri. Ukimkerakera sana ndugu yangu, anaweza kuchukua kitu chochote kwa maadui zako kule nje akakuletea ndani. Kuwa makini katika hilo. Lakini jambo lingine, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ilikuwa mfanyakazi anapomtengea chakula na mafundisho yake katuambia, usile kwanza wewe, ale kwanza yeye, wala utoke hizo mbili, alafu na wewe ndio ufanyeje ule. Wengi wameumia, wengi siku hizi wamama wa nyumbani mpaka kitanda cha mume wake kinatandikwa na mfanyakazi. Subhanallah, hii ndio fitna imeingia katika hii dunia, wanawake wamejisahau mno. Sasa kukaa na mfanyakazi si tatizo, lakini fata Uislamu umefundisha vipi kukaa na mfanya kazi. Tofauti na hapo unaweza kujisogezea matatizo ya soko ya lazima. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akafaatahu walida, akampa mjakazi. Kanat takhdimuhu, alikuwa akitumika pale kwa bwana Mtume Muhammad. Waqala lahu, na akamwambia istausi biha khaira, nakuhusia kwake mfanyakazi huyo kheri, mfanyie kheri ya Aba Ayyuba. Fa inna lam nara minha illa khaira ma damat indana, hakuna tunachokijua kwetu kwa mfanyakazi huyu isipokuwa ni kheri tupu kwa muda tuliishi naye. Ni mfanyakazi mzuri, hana matatizo. Kwa hiyo ninakuhusia kheri. Ada Abu Ayyuba ila baitihi wa mahu alwalida. Abu Ayyuba akarudi nyumbani kwake akiwa na ule mfanyakazi. Falamma ra'atha ummu Ayyuba, alipomuona mama Ayubu mfanyakazi yule, qalat, akasema liman hadhihi ya Aba Ayyuba, mfanyakazi huyu ni wa nani? Qala lana, huyu ni wa kwetu. Manahna iyaha Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ametupa zawadi huyu mtume wa Allah.
Faqalat, uslubu taajub, faqalat a'dhim bihi min malih wa akrim biha min minhat. Asema hadha afdal man a'ta hadiya, imekuwa ni jambo bora, jambo kubwa zaidi kwa yule aliyotoa zawadi, kwa sababu mtume akitoa anatoa kilicho kikubwa zaidi kuliko vile wewe ulivyompa. Wa akrim biha min minhati, na tukifanyie takrima kubwa kutokana na hichi kilichotolewa. Faqala, akasema waqad awsana biha khaira, na ametuhusia kwa mfanyakazi huyo kheri. Faqalat, akasema yule mama, wa kaifa nasna'u biha, sasa tumfanyie nini? Hata nunafidha wasiyata rasulillah sallallahu alaihi wasallam, ili ionekane tumetekeleza usia wa mtume wa kumfanyia kheri huyu. Faqala wallahi la ajidu liwasiyati rasulillah sallallahu alaihi wasallam biha khaira min an u'tiqaha, sioni jambo bora zaidi katika kufanyia usia wa mtume, yani kutekeleza usia wa mtume kumfanyia kheri huyu mfanyakazi tuliopewa, isipokuwa ni kumwacha huru. Faqalat, akasema Ummu Ayyub, hudita ila sawab, kwa kweli umeongozwa katika usawa. Fa anta muwaffaqu, wewe umewafikiwa katika uhaki. Thumma ataqaha, kisha akawa amemuacha huru. Anasema katika tarehe, hadhihi ba'dhu suwari hayati Abi Ayyub al-Ansari, hii ni sehemu tu ya picha ya maisha ya Abu Ayyub al-Ansari fi silmihi, katika Uislamu wake. Falau utiha lak an taqifa ala ba'dhi suwari hayatihi fi harbihi la ra'aita ajaba, lau utapata fursa, itakupatikia fursa wewe ya kufuatilia habari ya picha na maelezo ya maisha ya Abu Ayyub Ansari fi harbihi, katika mapambano yake katika Uislamu, la raaita ajaba, utaona ajabu kabisa mambo aliyofanya. Mazingatio, faqad asha Abu Ayyub radhiyallahu anhu, ameishi hakika Abu Ayyub radhiyallahu anhu tula hayatihi, umri wake wote, ghazia, akienda kupambana, hata qila, mpaka ikafikia inasemekana, innahu lam yatakhallaf, hakika yeye hajapata kubaki nyuma, an ghazwati ghazaha almuslimun, kunako vita yoyote ya kwenda kutangaza dini na kupambania Uislamu, ghazaha almuslimuna, waliopambanayo Waislamu, mundhu ahadi rasulillah, tokea zama za Mtume, ila zamani Muawiya, mpaka zama za Muawiya, hajawahi kubaki kukosekana vita hata hii. Huyo Abu Ayyub, mmoja katika tarehe yake, kuanzia zama za Mtume alipoingia Madina mpaka zama za Muawiya, Mtume kafariki, Abubakari kafariki, Umar kafariki, Uthmani kafariki, Ali kafariki, mpaka zama za Muawiya hajawahi kurudi nyuma. Illa idha kana munshaghila anha bi ukhra, labda awe amebaki kwa kushughulishwa na vita nyingine. Yaani kuna sehemu mbili, huku anatakiwa watu waende na huku waende. Sasa ataikosa hii ya huku kwa sababu amekwenda hii ya huku. Hawa watu walijitoa kwa sababu ya Allah subhanahu wa ta'ala. Anasema wakanat akhiru ghazwatihi, ikawa vita yake ya mwisho, hina jahaza Muawiya jaisha biqiyadati ibnihi Yazida. Vita yake ya mwisho Abu Ayyub al-Ansar ni pale ambapo Muawiya alikuandaa jeshi kwa uongozi wa mwanaye Yazid lifathi al-Qistantiniya, kwenda kufungua mji wa katika miji ya Roma. Wakana Abu Ayyuba andhak, Abu Ayyub wakati huo sheikha, alikuwa ni mtu mzima, ta'ina fi sinni, alioenda mno katika umri, yahbu nahwa 80 min umri. Yahbu Filu imeazimwa katika balagha, yahbu tiflu, maana yake ni kutambaa, yani kwa maana yatakarabu nahwa 80 min umrihi, anakimbilia au anatambaliwa kiasi cha miaka 80 wakati huo Abu Ayyub al-Ansari min umri, katika umri wake. Tizameni umri wa miaka mingapi? Falam yamna'ahu dhalika, umri huo haukumzuia min an yamdhiya tahta liwai Yazida, kuto kuingia katika chini ya bendera ya Yazid. Miaka mingapi jamani? 80, lakini bado anaenda fi sabilillah. Umri wa watu wa miaka 80 hapa wapo wazee wa miaka 80 washafika, wapo. Sasa watu wachukue mfano, hebu tazama wazee, mzee huyo tena jamani, sio kuja kuswali msikitini, kwenye panga, kwenye nini, bado anakwenda. Sisi wazee wetu wakishafikisha umri wa miaka 60, 70 tayari na mambo ya Mungu tena hana habari nayo. Kwa kweli tusome maswahaba wa Mtume, tuchukue mafunzo. Huyu hapa Abu Ayyub al-Ansari miaka 80, lakini bado anakwenda katika heka heka za mapambano. Kuna heka heka za nini? Za mapambano. Sisi tunajibashiria vipi wazee wa Kiislamu? Tuko tuone haya mambo. Kuja darasani tu hapa tunashindwa, sio ukiambiwa kwenda kule vita kwenda. Sasa tunakwenda kupambania Uislamu. Jamani, hata wazee wanakwenda. Watu watuulize. Hata wazee. Tunaona wazee wanakwenda, watu wa miaka 80. Sahaba hao. Kwa tujitoe jamani kwa ajili ya mambo ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Anasema wa an yamkhura ubaba al-bahri, akipasua mawimbi ya bahari, ghazia fi sabilillah, akienda kupambana katika njia ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, kwamba kupanda maboti kwenda huko. Lakinahu lam yamdi ghairu qalil, haikupita muda mrefu, ala munazalati al-adui, nadhani ndio niko hapo, kufika katika maeneo ya maadui. Hata maridha, aliugua Abu Ayyub njiani. Maridha Abu Ayyuba maradhan, akaugua Abu Ayyubu maradhi ambayo akaadahu, yalimfanyisha akae an muwasalati alqitali, kuto kufika katika mapambano. Fajaa Yazidu liyaudahu wasaalahu, Yazidi akaja kumtembelea na kumuuliza, alaka min hajati ya Aba Ayyuba, je, Abu Ayyub wewe una shida yoyote? Faqala, akasema, iqra anni salama ala junudi almuslimin. Vitani, yuko njiani kwa sababu ya Allah, nifikishie salamu kwa wanajeshi wa Kiislamu. Waqul lahu, na uwaambie. Abu Ayyub anasema yusikum Abu Ayyuba, Abu Ayyub anakuhusie, antughilu fi ardhi al-adui, muingie na msonge mbele katika ardhi ya maadui, ila abad ghaya, kwenda huko katika lengo lenu la mbali kabisa. Lakini lingine, wa antahmiluhu ma'akum, nibebe hata kama nimekufa niwe pamoja na nyinyi. Wa antadfinuhu tahta aqdamikum, mnizike chini ya nyayo zenu. Inda aswari Qistantiniya, katika ngome za Qistantiniya huko katika mji wa Roma. Baada ya kusema maneno hayo, lafadha anfasahu tahira, yani akhraja, akatoa pumzi zake za mwisho akawa amekufa. Maiti wakaibeba wakaenda nayo kwa kaziko huko Roma. Stajaba jundul muslimina, wakaitikia jeshi la Kiislamu liraghabati sahibi rasulillah, mapendekezo ya sahaba wa Mtume. Wakaru ala jundi aladui alkarra, wakawa wakishambulia wale wanajeshi wa upande wa maadui kule mashambulizi, karrata baada karra, yani mashambulizi baada ya mashambulizi, hata balagu aswara alqistantiniya, mpaka wakafika katika zile ngome za Alqistantiniya. Wa hum yahmiluna Aba Ayyuba mahu, wamebeba maiti ya Abu Ayyub wako nayo.
Tizameni, sema sitaki kunirudisha, nifie na mimi huko huko. Hawa watu walijitoa kwa sababu ya nani? Ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tutakuja kuona mambo mengi. Wa hunaka hafaru lahu qabra, huko wakachimba kaburi, wa warau fihi, na wakamfukia kaburi lake huko huko katika mapambano. Almuhimu kaburi lake lishuhudie kwamba imezikwa katika uwanja wa vita. Hawa ndio masahaba wa nani? Wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sisi tujibashirie, tuko vipi? Tuna nafasi gani katika umma huu wa Kiislamu? Mambo yetu yote ya kuvutana vutana. Mungu awabarikie waliotuwekea spika nzuri, Waislamu wote na wale ambao hatujatoa, Mwenyezi Mungu atuwezeshe tutoe katika mambo ya Allah. Mambo ya Mungu huwa hayapotei. Ukitoa Mungu anakupa. Sawa? Ukitoa Mungu anafanyaje? Yaani kutoa sio kufilisika. Kutoa ndio kutajirika. Unatajirika duniani, unatajirika akhera. Tumuombe Mola tujalie, atupe moyo wa kuwa na kujitolea katika mambo ya dini. Rahimallahu Aba Ayyub al-Ansariya, amrehemu Mola Aba Ayyub al-Ansari. Faqad aba illa an yamuta ala dhuhuri al-jiyal as-safinat, aliona kwamba hataki yeye kufa sehemu nyingine isipokuwa ni kufa kupitia migongo ya wale farasi wenye kusimamia miguu mitatu. Jihadi safinat ni farasi maalum wenyewe kwenye vita, kwanza wana nguvu, wana power, lakini wana uwezo wa kusimamia miguu mitatu, moja akaukunja hivi. Ndio dhuhuri jihadi safinat, ghazi fi sabilillah, akiwa ni mwenye mpiganaji katika njia ya Mwenyezi Mungu. Wasinuhu tuqaribu 80, na umri wake ulikuwa unakaribia miaka 80, kama sio 80 inakaribia 80. Huyu ndio Abu Ayyub al-Ansari radhiyallahu anhu wa anhum ajma'in. Tunamuomba Mola Subhanahu wa Ta'ala atupe baraka zao masahaba hawa. Bila shaka tumejifunza mambo mengi kupitia hawa viumbe wa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kesho tutamsoma kilema katika masahaba vilema, kwa sababu kuna mtu akishakuwa labda mgonjwa au kilema inakuwa ni sababu ya kutokufanya mambo ya dini. Sawa? Kesho tutamsoma sahaba kilema anaitwa Amr ibn Jamuh. Sawa? Tuone wewe mzima na huyu kilema. Sawa? Kuna watu ni vilema wanaingia msikitini kuswali, wewe mzima hakuna kabisa tukuone. Sasa hebu njoo uone vilema walikuwa na mchango gani katika huu Uislamu. Amr ibn Jamuh. Mola atubarikie na atupe uzima tuweze kufika inshallah. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad nabiyil ummi wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, walhamdulillahi.